God Manze episode 3. Leo nimefanyia kwenye maeneo ya kazi. Tuko kwa episode ya Ni God Manze. So leo nataka tuongelele Teachers Pride. Teachers Pride. Nikiwa class 4, tukienda home lunch, we never used to eat at school. Teacher aliambia sister yangu akinishinda math atamnunulia soda. Alikuwa he was a Meru teacher. So alimwambia ukimshinda hesabu nitakununulia soda. So sis was like anangoja anunuliwe soda. Na hakuwahi nishinda. That tells you something. The teacher had pride, that pride ile ya anajua huyu haezi ni disappoint. So sis naye aling'ang'ana but hakuwahi nifikia. Na sahii nikiwa kazi, kuna mwanafunzi tu ukimwona shule, ushaona wale wanafunzi wenye you are eager to introduce them to people, like huyu ni mwanafunzi wangu, mi ndio namfunza hii subject. It is because they are doing a good job. So mwalimu hawezi changamka kaa huyo mtu yeye afanye fiti. Either unaweza pata either is a good footballer, a good mathematician, kuna kitu tu mtu yeye anafanya fiti. Hiyo iko na inapeanga mwalimu a sense of pride. Na pia kwa kanisa, ukisikia tu mwalimu anakuambia sitaki mtoto wako amiss kanisa, there is something about that kid of yours. Si rahisi. Juu kuna wale hata wakimiss they don't even bother. Atakuuliza tu but hatakuja na ile detail. Yeah. So sijui kama nyinyi walimu wenyu they had that pride ama walikuwa tu vile wako. Anyway, and before hata nimalize, there is one learner amekuja. If we talk about teachers pride, kuna mmoja, say hi to the people.
Hi guys.
Your name?
My name is Perez Janan Martin.
No.
I am 10 years old.
If we talk about teachers' pride, he's among the many, many learners that we can introduce. And I thank God for all this. So, ni God manze, it is nothing easy for you to get a learner that you can be able to be introducing. It is not that easy. We are proud na tunashukuru Mungu on the same. Anyway, thank you so much for watching my videos. Thank you so much for subscribing. Keep commenting, keep watching and sharing. See you in the next episode.
Say bye. Bye.
Aya. My video person anaitwa Trevor. Kata hiyo kitu.